Siku ya leo niko na dada yangu hapa anaitwa
Davidika Kombole.
Amen.
Ni mwenyeji wa Iringa, lakini kwa sasa niko Morogoro kwa majukumu yangu ya kazi.
Amen. Tunaposema kwamba tunakemea upumbavu na uovu unaofanyika makanisani, kuna muda mwingine unawaza kwamba upumbavu kama huu mbona hata mitaani haupo, mbona mama kabisa, mama mwenye akili hawezi kufanya upumbavu huu kwa mtoto wake. Sasa dada yangu hapa alikuwa ananisimulia kitu ambacho alifanyiwa na mama mchungaji. Tulijua kwamba usagaji tunasikia ni maredioni, yani watu wanafanya, watu wa mitaani, watu ambao kabisa wamjui Mungu. Sasa yeye alifanyiwa na mama yake, yani mama yake wa kiroho, mama mchungaji.
Ndiyo.
Wakati akiwa anasema imaliza la saba, basi mama mchungaji akawa anasema inabidi tukutafutie mchumba. Sasa alivyoona amewashawishi wengine wamekubali kusema wewe ukoje? Kumbe anachokifanya ni hicho, yani akitegesha muda mwingine analala na mabinti, alafu mchungaji analala na vijana. Hapo ni miaka mingi imepita.
Mingi.
Sasa unajiuliza hicho kitu kama anaendelea nacho mpaka sasa hivi, najua atakuwa anaendelea.
Ehe, ndo ujiulize.
Watoto wanakuwaje? Ufahamu unakuwaje?
Ehe, ndiyo.
Mama mchungaji anawafundisha mabinti yani kusagana. Tunaoji hapo hapo kwanza kwamba mbona makanisa yanayofanya hivyo ni yale yaliyosajiliwa?
Ndiyo.
Tena makanisa makubwa Tanzania ambayo yani yanaonekana yana heshima sana. Kanisa letu sisi ni kweli halijasajiliwa na mchungaji wetu amefungwa kwa sababu hiyo, ameomba usajili, amenyimwa.
Hajasajiliwa.
Na ukiangalia kitu ambacho walikataa sema kwamba hatuwezi kukusajilia wewe mtu ambaye unasema unaokoa vibaka na walevi na wazinzi, hatuwezi.
Dada, watakuwa wanasajili waovu kama huyu.
Ndo waliosema, ndio walivyosema, walikataa hivyo.
Ndiyo. Sawa.
Na hilo kanisa limesajiliwa mama, ni kubwa hapa Tanzania.
Kubwa, kubwa sana, kubwa sana. Ni kubwa sana.
Kanisa zito. Mama mchungaji analala na mabinti, anafundisha, anaanza kuwapapasa papasa, kuwafundisha usagaji. Mimi kwanza dada yangu nikupongeze kwa ajili ya moyo wa uchache huo wa wokovu uliokuwa ndani yako, kwa sababu uko chini ya mchungaji, umemaliza darasa la saba.
Kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo.
Mama yako akiroho unayemwamini analia kila siku, kanisa analia sana tena, wale watu wanalia.
We, dada.
Analia, analia kabisa, sema Yesu. Alafu akitoka hapo mmelala usiku, anaanza kukupapasa, anakuambia mwanangu, mimi hapa nimefanya kwa uchache tu.
Unaonaje?
Sasa unaonaje kijana fulani?
Ehe, angekuja fulani.
Unaonaje angekuja fulani?
Unaweza?
Unaweza utajali unajisikiaje? Yaani kwamba ulisema wanawafundisha, wanawaambiaje?
Unajisikia? Alisema wamefundishwa huko kama binti wanaona anakaribia kuwa anafaa kuolewa. Wanamtesti kujua kama ana hisia.
Kama ana hisia. Maanake wameagiza labda vyuoni huko.
Sijui ni vyuoni sasa ni semina sielewi.
Labda.
Kwa hiyo huko ndo wanafundishwa kuanga.
Dada, mimi nikupongeze sana kwa sababu uliokoka. Wewe mtu huko umemaliza darasa la saba, lakini bado umestahimili, umeenda sekondari na sekondari umemaliza.
Dada. Ndo niko
Na pamoja na kukufanyia hivyo hujashtuka akili kwamba utafute kijana au uendeleze wewe mwenyewe. Umetoka hapo umeenda form 6 na kwenyewe umetoka hujatafuta kijana.
Wala sijawaza hayo mambo kabisa.
Umetoka wala hujaanza mwenyewe, hujaendeleza PUNYETO mwenyewe. Umetoka form 6 umeenda chuo kikuu na kwenyewe umetoka.
Ndiyo.
Wachungaji acheni upumbavu huo. Ndio maana tunasema sisi katika mengi tunayoyajua, katika mengi upumbavu mwingi mnaofanya, hatujasema yote.
Kwa kweli. Kweli.
Hapo ndio mchungaji tumemhifadhi, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa namuwazia sana. Sema mchungaji ana kiti mama. Wakati wote tulivyokuja kwenye kanisa lenu alisema mimi nimehubiri injili ya nguvu sana, nawafundisha pale vijana, naongea moja kwa moja bila uficho kwamba mimi hapa nilikuwa mshirika sana wa PUNYETO, lakini Mungu ameweza kunisaidia. Nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na nimeishia form 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Form 4 mabinti wachache tu, sidhani kama tulikuwa tunazidi 50. Mwalimu akiuliza, mwalimu wa biology akiuliza ni wangapi hapa hawamjui mwanaume, yani hawajawahi kuzini. Walikuwa wananyosha watano hivi 10, wananyosha, anaanza kuwatubisha sala ya toba. Unajua usimdanganye Mungu. Yaani mwalimu mimi ile siku ile kaka akaniambia sasa alivyosema sasa hapo ni form 4. Nenda form 6, nenda chuo.
Nenda chuo na chuo kule kubaya dada.
Alafu nakusikia mama, nakusikia, sina waona ndugu zangu wanaoenda huko.
Korido za chuo sio nzuri kabisa zile.
Vyuoni vyenyewe, chooni huko yanayokuwa.
Chooni kunaweka kondom na mnatangaziwa kabisa mzitumie.
Asante.
Na unaambiwa usikimkuta mtu anafanya mapenzi popote, iwe nje, zinaa popote, iwe nje iwe wapi.
Anafanya zinaa. Achana naye, pita.
Uruhusiwi kwenda wewe pita, endelea na ratiba zako.
Sasa ndio maana tunawakemea wachungaji, tunawakemea kwa jina la Yesu, tunawakemea kwa neno la Mungu.
Mungu wa kweli. Ndiyo.
Ndio maana yule mchungaji alikuwa analia, basi yeye ndo anakuwa anamhukumu.
Kwa na kweli lazima muumie.
Ile siku anaongea, mimi nimeongea, nimewafundisha mabinti kwamba unaweza kuishi bila PUNYETO, bila njia mbadala. Nimeongea pale vijana, natoa macho, nitolea macho hivyo, najua kwamba labda naweza nikaolewa nao. Basi mchungaji wao naye anasimama anasema, Unajua akaongea kwa Kihehe sasa sikuelewa. Baadaye wakati tumetengewa chakula na dada yangu, tulikuwa na dada yangu pale na watu wengine wengine washirika tunakula. Sema Sifa, nilivyoongea pale ulielewa? Ah, sikuelewa baba. Ah, nilikuwa namaanisha yani kwamba hapa unaonaje ukaolewa hapa kanisani kwetu hapa, yani tunaweza tukafurahi huduma yako itende. Nikasema huyu mchungaji hivi, yani mimi ameniona nimetoka mbali nimekuja Iringa kutafuta mchumba. Nikasema huyu mchungaji huyu Mungu amsamehe.
Natafuta mchumba dada.
Sasa tunavyosema Mungu ametusaidia, Mungu ameokoa ufahamu, ameokoa mawazo, ametuokoa hisia, ametuokoa, yani ametuokoa na ametubadilisha sana.
Kila kitu kweli kweli kabisa. Na tunafundishwa
Sasa mchungaji aliye mbele yako anayekufundisha na ambaye ndio unamfuata, mshirika utaponea wapi?
sasa, unafikiri wewe mshirika unaponaje?
Ndio maana tunasema kwamba tunampenda sana baba yetu.
Hauwezi kabisa.
Yuko tayari mpate lolote. Alipoambiwa kwamba kanisa lake lifungwe na atufukuze hapa kanisani, alisema wanangu ondokeni hapa. Tukasema baba, twende wapi?
Twende wapi?
Turudi kwa jirani makanisa ya wachungaji wanaotufundisha Kujizini baba.
Ehe, haitawezekana.
Turudi kwa jirani makanisa ya wachungaji waliokuwa wanatufundisha kwamba kuzini mara moja sio dhambi, kama hayo ambayo yametokea. Sisi tumeng'ang'ania kubaki kanisani kwake hapa au nyumbani kwake, tumeng'ang'ania, ndio hivyo, yeye amefungwa. Maana yake walipotufukuza, walivyomwambia angetufukuza tukakitii tukaondoka, angefungwa?
Asingefungwa, asingefungwa.
Asingefungwa. Unaona, yeye yuko tayari mpate lolote kwa ajili yetu, lakini sisi pia na sisi tuko tayari tupate lolote kwa ajili yake.
Ndio tuko tayari tupate lolote kwa ajili yake, kweli kabisa
Sasa nisome kwanza maandiko hapa. Ni kweli baba yetu hayupo, lakini tukisoma maandiko ya Paulo haya yanatuimarisha sana.
sana.
Wakolosai sura ya 2 naanzia ule mstari wa kwanza, anasema hivi: maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wale na kwa ajili ya wale Walaodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Ndio, ndio, ndio,
Mstari wa 3, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
ndio.
Baba yetu hayupo, lakini tukisoma maandiko haya Paulo anatia nguvu sana kwamba baba yetu hayupo, lakini tukiona moyo na nguvu aliyotumia, alisema wanangu, nimetumia nguvu kubwa sana kutafuta nyie mfanye ibada kwa uhalali, lakini imeshindikana.
Sana sana sana. Sana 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 sana.
Alimwambia kwamba niko tayari kusimamia sheria hata kama zitakuingiza wewe kwenye hatari. Basi ndo kama hivi siku hiyo anatamkiwa maneno kama hayo, mtoto anapoteza, anakata moto akiwa hospitali, anamwambia mama, naomba umsalimie baba ukienda nyumbani. Anasema nimpigie simu. Mama anapiga simu, baba anatuma ujumbe, niko kwenye ofisi ya msajili. Alafu wakati huo huo mtoto anamtoka, ndugu yetu kipenzi, mtoto wa pekee, wokovu mbarikiwa.
Sana
Amekuwa tayari baba mtoto wake wa pekee amtoke, aondoke.
kweli kabisa.
Amekuwa tayari afungwe, lakini sio kutufukuza hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa angetufukuza ingekuwaje? Sasa kama yeye amekuwa tayari amkute magumu namna hiyo, alisema wanangu, hakuna zawadi yoyote ambayo mtanipa iwe sawa na uhai wa mwanangu.
Ndio kweli.
Hakuna zawadi yoyote ambayo mtanipa iwe sawa na gharama nyingi zilizotumia kuwasimamisha katika Kristo Yesu. Basi zawadi kuu na ya pekee ambayo nitaona inafaa ni nyie kusimama na Mungu wangu, kuishi naye kwa ugumu, kwa utata na kwa changamoto hizo.
Natembea naye.
Kusema hiyo tu baba, hiyo ndogo sana.
Hiyo uhakika, uhakika sana.
Yaani kumshika Mungu kumshika taratibu za wokovu na kusema baba, hiyo ni zawadi ambayo na sisi tunapa mbele zako, mbele za malaika, mbele za malaika na mbele za Mungu kwamba hiyo hatuwezi kuikana.
Yeah.
Ndio maana wakati fulani kwa anamlazimisha mchungaji wetu akasome kwamba bila kusoma huwezi kusajiliwa.
Ndio, kwa sababu kule
Bila kusoma wanajua kwamba akienda kusoma atatumwa.
ataharibika.
Yaani wakati amesoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, pale ambapo anakaribia kumaliza atamwambia tunakutuma kafanye hiki. Usipofanya hiki basi tunakufukuza na inakuwa bure miaka yako yote ya kusoma.
Uko tofauti na sisi. Ndio uliosoma, ndio.
Basi asante, baba yetu amekubali kupitia yote anayopitia, usajili amenyimwa, lakini hajaenda kusomea, na asisome kwa jina la Yesu.
Kwa kweli. Tena asisome kabisa, asisome kabisa, asisome dada.
Wachungaji mliosajiliwa ndo hayo mnayotumwa au nini? Yani tunahusianisha nini? Yani hapo kama mtu mzima lazima ujiulize kwamba je, kuna nguvu gani ya wale wanaosukuma wanaosema hatukupi usajili mpaka ukasome? Yaani kuna uhusiano gani kati ya wale wanaosukuma na wale wanaenda kufundisha vitu hivyo?
Ndio.
Unakuta watu wa Mungu wanatumia nguvu kubwa sana. Wachungaji saidia kukemea usagaji, wachungaji saidia kukemea ushoga. Ha?
Watakemeaje wakati kanisani anafanyika?
Kumbe ushoga unaanzia makanisani.
Sasa Makubwa tena ya Kipentekoste, bora ingekuwa nani?
Kwa Kwa makanisa makubwa yaliyosajiliwa. Sawa wachungaji bwana, sawa, lakini naamini tu kwamba Bwana yuaje na malipo yake.
Kabisa.
Hizi ni sauti za watoto wa mtu aliaye akiwa nyikani, akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Anaheri mtu yule atakayefungwa, anaheri mtu yule atakayepewa kesi, anaheri mtu yule atakayehukumiwa na hata kufungwa kwa kuumizwa na hata mtoto wake akawa ameuawa, na yeye pengine akauawa huko gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.